Ilikuwa tarehe 21 ya mwezi wa 5 mwaka 1996. Ghafla kupitia kijiredio kidogo cha mkononi Philips, tukasikia matangazo ya Radio 1 yanakatizwa na mtangazaji kuanza kutoa taarifa ya kusikitisha na kuhuzunisha. Ni ajali, ni ajali ya majini ilikuwa imetokea alfajiri hiyo kilomita zipatazo 56 kutoka bandari ya Mwanza mjini. Meli kubwa MV Bukoba iliyoundwa mnamo mwaka 1979 na iliyokuwa na uwezo wa kubeba mizigo tani 850 na abiria 430 ilikuwa imezama umbali wa mita zipatazo 25 kutoka ufukweni mwa maji, na zaidi ya Watanzania 1000 walikuwa wamepoteza maisha baada ya kutobolewa kwa meli hiyo, ambao tangu kuundwa kwake hadi kuzama kwake ilikuwa na umri wa miaka 17 tu. Jinamizi hili liliendelea kuiandama Tanzania. MV Spice Islander ilipozama ilikuwa Septemba 10, 2011. Meli iliyoitwa MV Spice Islander 1 ya Zanzibar ilizama ikiwa safari kati ya Unguja na Pemba, na taarifa za vifo vilivyotokana na ajali hiyo hazikuwazi sana. Makadirio ya mwanzo yalisema vifo vilikuwa takriban watu 200, lakini baadaye kulikuwa na taarifa kuwa zaidi ya watu 1500 walifariki. Meli MV Spice Islander 1 ilitengenezwa mwaka 1974 na kufanyiwa marekebisho makubwa rebuild nchini Ugiriki mnamo mwaka 2001. Meli hii ilinunuliwa na visiwa vya Shipping Company mwaka 2007 na kupatiwa usajili tarehe 10 Oktoba 2007 na baadaye kufanyiwa usajili kwa mujibu wa sheria ya usafiri wa baharini ya mwaka 2006 na iliruhusiwa kubeba abiria 600 na mizigo tani 500. Meli hiyo ina urefu wa mita 58.15 na upana wa mita 11.4. Huzuni, mioyo ya majonzi iliendelea kutanda mbele ya Watanzania. Jumatano 29 mwaka 2012, meli ijulikanayo kwa jina la MV Skagit inayomilikiwa na kampuni ya Saguri ilipinduka na hatimaye kuzama wakati ikitoka jijini Dar es Salaam kuelekea kisiwani Unguja. Chanzo cha ajali hiyo ni upepo mkali uliosababisha mawimbi yalikipiga chombo hicho ghafla na kukibirua juu chini. Kwa mujibu wa taarifa, meli hiyo ilizama majira saa 1 usiku. Abiria waliotajwa kuwemo kwenye chombo hicho ni 250. Maiti waliokwisha kupatikana ni kati ya 25 mpaka 30 na majeruhi waliookolewa ni takriban 20. Wakati huo huo, Desemba 22 mwaka 2017, boti ya Atakalo Mungu iliua watu 19 kati ya 22 waliokuwemo katika boti hiyo ilipogongana na boti ya MV Pasaka katika ziwa Tanganyika. Lakini Januari 10 mwaka 2015, meli MV Mbaza ilizama. MV Mbaza iliondoka katika bandari ya Kasanga Januari 10, 2015. Ilikuwa majira ya saa 5:45 usiku ikiwa na mzigo wa mahindi tani 437 na wafanyakazi takribani 13 wa meli hiyo ambao wote ni raia wa Burundi pamoja na abiria mmoja Mtanzania, mmiliki wa mahindi aliyokuwa akisafirishwa. Meli hiyo iliondoka masaa mawili baadaye. Hali ya hewa ilibadilika ghafla kiasi cha kuyumbisha meli hiyo na kumshinda nahodha wa meli hiyo, meneja Victoria, raia wa Burundi, na hatimaye kuzama na kuua watu takribani 13. Simanzi na majonzi kwa Watanzania imerejea tena tarehe 20 Septemba 2018. Kivuko cha MV Nyerere kinachotoa huduma kati ya Ukara na Bugora, wilaya ya Ukerewe, mkoa wa Mwanza, kilizama mchana wa tarehe 20 Septemba 2018. Takriban watu 131 wamethibitishwa kufa kufuatia ajali hiyo MV Nyerere, huku makundi ya uokoaji yakirejea shughuli za kuwatafuta manusura. Kwa mujibu wa baadhi waliozungumzia kivuko hicho, wamedai kilikuwa kinatoka Bugorora kwenda Ukara kati ya saa 6 na saa 7:30 za mchana na kilizama dakika 5 kabla ya kufika kwenye gati ya Ukara. Kwa mujibu wa mashuhuda, wamedai kuwa ghafla kilianza kutitia kwenye maji kwa nyuma kulikokuwa na mizigo na kuwezesha abiria waliokuwa mbele kurukia majini na kuogelea, na mitumbwi ilikuwa pale kufanya kazi ya kuokoa abiria waliorukia kwenye maji.
Pia inadaiwa abiria wengi waliokuwa ndani ya MV Nyerere hawakuweza kutoka kwa kuwa wamezama. Mmoja waliozungumzia kuzama kwa kivuko hicho amedai idadi ya abiria waliopanda haijulikani, ingawa uwezo wa kivuko ni kubeba abiria 150. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahala pema peponi. Amen. Lakini pia tuombee majeruhi wote walionusurika katika ajali hizi. Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Mungu ibariki Tanzania.